MFALME ZUMARIDI amejizolea umaarufu mkubwa for the past few days na kuwa midomoni mwa watu baada ya kukamatwa na jeshi la polisi kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu. Mchungaji huyo ambaye ni mmiliki wa kanisa la Zumaridi Church ambaye ameleta utata mkubwa sana kupitia miujiza yake kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu kuhisi kuwa anaweza asiwe mchungaji wa kweli. Wiki ya nyuma MFALME ZUMARIDI alikamatwa na jeshi la polisi kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu ambapo alisafirisha watu zaidi ya 100 wakiwemo watoto. Mfalme huyo kama mnavyoona hapo kwenye hiyo video amekuwa midomoni mwa watu huku comments nyingi zikiwa anachezea jina la Mungu. Epic TV tumeamua kumvutia waya mwanasheria atueleweshe hii issue imekaaje kisheria.
Kwa jina anaitwa Advocate Lucas Myula, ni wakili wa Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mahakama zote zilizo chini yake. Kumekuwa kuna issue inayotrend sana hivi karibuni mtandaoni ikionyesha mmoja ya wachungaji ambao si maarufu sana japo amejizolea umaarufu siku za karibuni baada ya kuanza kusambaa, akiwa anajihusisha na usafirishaji ambao ni haramu wa watu. Nijikite katika sheria inasemaje kuhusiana na hilo swala. Maswala yote ambayo kwa kisheria tunaita trafficking of human being yanakuwa governed kwa upande wa Tanzania ama yanaongozwa na sheria inayoitwa Anti-Trafficking in Persons Act ya mwaka 2008, Act namba 6, ambayo ukiangalia katika kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kinakuja kutoa katazo la kusafirisha watu, watoto ama mtu yoyote kwa sababu mbalimbali ambazo nitaenda kuzitaja hivi karibuni. Inasema kwamba mtu atakuwa amekomiti kosa la kusafirisha watu kinyume na utaratibu kama atawasafirisha kwa ajili ya malengo yafuatayo: aidha kwa ajili ya kuweza kuwapeleka maeneo mbalimbali ili wakaweze kutumika kama watumwa, lakini kama wanaenda kutumika kama bondi za mikopo, lakini kama wanaenda kutumika katika magenge ya wahuni wanaojihusisha na masuala mazima ya kujiuza, yani prostitution, lakini pia kama wanawachukua kuwapeleka sehemu ili wakatolewa viungo vyao pasipo hiari yao, kwa mantiki ya kuweza kutolewa figo na viungo vingine, ama kurekodi masuala mazima ya picha za ngono. Sasa kama atawachukua kuwapeleka eneo lolote lile kwa ajili ya hayo, basi huyo mtu atakuwa amefanya kosa la kusafirisha kinyume na sheria hii ya mwaka 2008 ambayo inakataza. Sasa kama utabainika umefanya kosa hilo, sheria inasemaje? Ukiangalia katika kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 5 cha sheria hii ya mwaka 2008 ambayo ni sheria namba 6, inasema kwamba mtu aliyetenda kosa hili atakumbwa na adhabu ya kuweza kutoa faini ya shilingi milioni 5 hadi milioni 10, kwa mantiki ya kwamba haipungui milioni 5, lakini inaweza ikawa milioni 6, milioni 7 hadi milioni 10. Sheria imeweka limit ya milioni 10, ama kifungo cha miaka 2 jela hadi miaka 10, kwa mantiki ya kwamba itabaki ndani ya hekima za mahakama kuweza kuona ni kipindi ama muda gani utakaofaa kuweza kuwekwa kulingana na uzito wa hilo kosa. Lakini ikumbuke kwamba sio tu kusafirisha mtu ndio inasababisha liweze kuwa kosa, ni kwamba umemsafirisha kwa malengo yapi. Lakini pia hata ikitokea mtu amemwadopti mtoto ili aweze kuwa mtoto wake na akachukua jina lake, lakini akaanza kumfanyisha haya ambayo nimetaja, akamhusisha katika shughuli za kurekodi picha za ngono, akamlazimisha kufanya kazi, ama akamweka kama bondi ya mkopo, bado pia anakuwa katika hiki kipengele cha kucommit kosa chini ya sheria hii ya Anti-Trafficking in Persons Act. Kwa mantiki hiyo tunaweza tukasema kwamba hii kutraffic persons ni ina kauli pana sana, tofauti na wengi wanavyoichukulia. Wanajua labda tu ni kusafirisha kupeleka eneo lingine. Hapana, inaweza ikawa ni ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni ndani ya Dar es Salaam, lakini bado ikaonekana umefanya kosa kwa sababu tu unakaa na mtoto na unamfanyisha shughuli, unamlazimisha aweze kujiuza kingono, bado pia unaweza ukawa umecommit kosa la kutraffic person. Ni hayo tu napenda kuwasilisha.